Picha dunia nzima ikionyesha polisi wakiwasukuma, wakiwasaidia magoon ambao walikuwa wanabeba rungu. Hiyo ni aibu ya Kenya nzima. Mimi nimetoka ng'ambo saa hii, si mnakumbuka? Mizizi ya Ruto yote nimekatalia mbali. Hakuna mtu akona haja na mtu anaitwa William Ruto duniani kote. Kwa hivyo mjiandae tumpeleke nyumbani. Mko tayari? Harambee! Wiper! Wiper! DCP! One term ama namna gani? Haya, ngoja huyu ndugu naye agurume, anaitwa Eugene Wamalwa, ndugu yake mdogo kijana Wamalwa, na hii kazi inaendelea mpaka Kenya iwe truly liberated.
Hebu tusalimiane hewe Nyamakima oye! Muko one term? Muko one term? Hebu niwaulize kitu. Mimi nilikuwa hapa mwisho, nafikiri kulikuwa na maombi ya wanabiashara wa Nyamakima, tukaja tukasimama nanyi, na wakati huo tulikuja Mheshimiwa Kalonzo na waheshimiwa wengine, na hata tukawa na gavana Sakaja. Wakati huo mlikaribisha Sakaja vizuri sana, mkasema ni gavana mchapakazi anatosha. Lakini saa hizi nimesikia wakitaja Sakaja, naona ni kama kuna shida. Iko shida? Iko shida? Naona ni kama mnakataa mambo ya Sakaja. Mmekataa? Mumesema Sakaja ni one term. Mumesema ni one term. Ujue ninyi Nyamakima mkisema, Nairobi yote imesema. CBD yote imesema. Na mimi nawaeleza haya sababu nilikuwa waziri wa Uhuru wa ugatuzi. Ukiona gavana anasarenda mamlaka yake, ujue huyo gavana kazi imemshinda. Ninyi mlikuwa na gavana Sonko wakati ule, akalemewa na kazi kidogo, aka hand over mamlaka kwa serikali kuu. Mnakumbuka? Sonko alienda one term ama two term? Alienda one term ama two term? Wiki hii imekwisha. Si umesikia Sakaja, gavana wenu, amesarenda mamlaka yake fulani kwa serikali kuu. Sijui kama mna habari. Wanasema dalili ya mvua ni nini? Sio ni dalili ya kushindwa kazi. Ukishindwa kazi, mtu wa Nyamakima, utaongezewa tena term nyingine kweli? Kwa hivyo mnasema Sakaja ni? Hebu nione mikono mnaosema Sakaja one term. Ya Sakaja mshamaliza. Na ya Kasongo je? Kasongo je? Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Ujue mimi vile nimeelewa, siku moja Uhuru alituamsha mawaziri wote asubuhi na mapema, akatuambia kila waziri tukutane ile terminal, nafikiri iko kule Mombasa Road. Akasema wanabiashara wa Nyamakima wameleta shida kabisa, mambo ya container. Mnakumbuka hiyo mambo? Lakini kuna jamaa alikuwa naibu wa Uhuru akaja akachochea, akachochea hapa Nyamakima. Hiyo siku ndio nilijua kuna shida Nyamakima, na nikajua Nyamakima is like Rome. When Rome sneezes, the whole of Europe catches a cold. Nyamakima hapa ninyi mkiamua, CBD yote, Nairobi yote imefanya nini? Imeamua. Leo nimekuja kuwauliza sababu jamaa yule alikuja akasema yeye ni hustler, anauza kuku na mayai, alikuwa anauza kuku na mayai kule Uasin Gishu. Na akasema ati ninyi watu wa Nyamakima ndio mahustler wenzake. Akasema rafiki yangu Uhuru huwa anakunywa uji ya wazee kidogo, hajui shida zenu. Akasema yeye amezaliwa kwenye State House, hajawahi lala njaa. Uhuru hajui shida ya mwanabiashara wa Nyamakima, mtu wa chini, hustler, mama mboga, boda boda. Akasema yeye ni hustler mwenzenu, atakuja wainue, awatoe bottom, awapeleke wapi? Awainue bottom, awapeleke wapi? Leo watu wa Nyamakima, aliyesema atawainua mkae kama Singapore, hapa Nyamakima biashara yenu imekuwa sawa sawa. Hapo mnakaa kama Singapore.
Bottom up imewaumiza, haijawaumiza? Imeharibu biashara, haijaharibu? Imeharibu masomo ya watoto wenu, haijaharibu? Imeharibu mambo ya afya Linda Mama, haijaharibu? Kwa hivyo kama Ruto ameshindwa na kutekeleza majukumu yake ya elimu, sekta ya afya na biashara, si yeye na Sakaja ni same WhatsApp group. Mnasema aende asiende? Zakayo na ushuru wake aende asiende? Kasongo na mauaji ya vijana wetu Gen Z wakati wa 2023 aliua vijana hapa Nairobi, tukiandamana juu ya ushuru, tukaambia Bwana Ruto, ukiongeza ushuru kwa mafuta utoe 8% VAT upeleke 16%, sio Wamalwa na Kalonzo wataumia, ni wanabiashara wa chini hawa Wanyamakima. Nauli ikipanda, ile rent ipande, stima ipande, mafuta yapande, si wanabiashara mnaumia jamani? Hiyo ndio sababu tumesema kando na wanabiashara wa Nyamakima walio na pay slip, awe mwalimu, awe muuguzi, hata polisi wanaotupiga tear gas hawa wote wanaumia, kweli si kweli? Ndio sababu tumesema huyu jamaa na Sakaja wote waende one one. Jana bado ameua vijana pale Kitengela, vijana wawili wamepigwa risasi, wameuawa, watu wamepigwa tear gas, mkutano wa amani kama huu, watu 50 wako hospitalini sasa sababu ya Kasongo na polisi wake. Sisi kwenda kuuliza Bwana Kanja anatoroka kutoka ofisini asiajibike kwetu. Tuambie Bwana Kanja, IG, you can run but you cannot hide. Tutarudi tena Ijumaa na hatutarudi peke yetu, tutarudi na watu wa Nyamakima, tutarudi na wananchi wenzetu hadi ajibike. Mtatembea na sisi jamani? Muko tayari twende pamoja? Hata kwa IEBC pia tumewambia tunarudi hadi watoe Smartmatic, teknolojia walioibia baba kwa server, wakakataa kufungua server. Tutatembea pamoja watu wa Nyamakima. Hebu nione mikono wale wameamua tembee pamoja. Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you. Sasa tuko na naibu wa Riggy G, ndugu yangu Malala kutoka Kakamega. Wacha wasalimu.
Nyamakima oye! Mimi nasikia huyu Kasongo amejua kwamba anaenda nyumbani, sasa ameamua ati ikifika finance bill ya June anadanganya Wakenya ati anapunguza ama anatoa ushuru kwa wale watu ambao wana earn 30,000 and below. Tungependa kuambia Kasongo, tunajua ukora yako. Wewe unatafuta kura na baada ya kukuregesha utaregesha hiyo ushuru juu. Tunataka kama unasema ukweli, kama unataka bei ya maisha irudi chini, wewe punguza importation duty kwanza, ndio tujue kweli wewe unasema ukweli.